Tumeona tuje na zawadi kwenu, tunaita zawadi ya sikukuu. Kwa hiyo zawadi hii ya sikukuu ni zawadi nzuri kwa wanafamilia, nikimaanisha msimu wa sikukuu ndio kipindi kizuri kwa wanafamilia kuwa karibu au kuwa pamoja, huku wakiendelea kufurahia maudhui tofauti au maudhui mbalimbali kupitia runinga zao. Na sisi tukiwa kama mabingwa burudani, basi tumeona tuje na zawadi hii ya sikukuu ili waweze kufurahia maudhui. Leo tunaenda kuintroduce tamthilia yetu mpya ambayo kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa letu au kwenye platformu yetu inaenda kuonekana, ikiwa ni tamthilia ambayo ilikuwa namba moja au ilichukua umahiri mkubwa huko nchini Korea. Ni tamthilia ya Kikorea ambayo hiyo tamthilia imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ambayo imefanyiwa dubbing. Tamthilia hii ni tamthilia ambayo kusema kweli imepata umaarufu mkubwa sana kule Korea kupitia tamthilia za kifamilia. Na tamthilia hii imefanyiwa dubbing au imetafsiriwa kwa watu mahiri. Na ikumbuke kwamba kwenye upande wa tamthilia hizi ambazo zinafanyiwa dubbing au zinatafsiriwa, hakuna kisimbuzi ambacho kina tamthilia au channel ambayo ina tamthilia kali nzuri zenye kuelimisha na kufundisha kama StarTimes Swahili Channel. Kwa hiyo tamthilia hii inaitwa The Wang Family. Kama mnaweza kuona ni ile tamthilia pale, hiyo ndo Wang Family ambayo itakuwa ni moja ya zawadi ambazo tunazileta kwenu msimu huu wa sikukuu. Na vile vile hatujaishia hapo, bado tuna zawadi nyingine. Tuna tamthilia nyingine ya Kifilipino ya wadada hawa wanne ambayo inaitwa Blood Sister. Pia hiyo ni tamthilia maarufu sana ya Kifilipino ambayo pia imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, imefanyiwa dubbing, ambayo itakuja kuonekana kupitia StarTimes Swahili Channel. Lakini hatujakaa tu upande mmoja kwenye tamthilia za nje, lakini tuna tamthilia ambayo tumeshirikiana na Mambo TV, ambayo ni tamthilia kutoka hapa hapa Tanzania, ambayo inaitwa Ndoa Yangu, ambayo ni msimu wake wa pili, ambayo pia inaenda kuruka kupitia Mambo TV, ambayo ni channel ambayo iko ndani ya kisimbuzi cha StarTimes. Sasa basi, tamthilia hizi zote tatu zitaanza kuruka tarehe 7 Disemba kama ifuatavyo. Lengo na madhumuni kuleta hizi tamthilia ni kwamba kipindi hichi cha sikukuu watu waendelee kubaki nyumbani, kukaa na familia, kuangalia tamthilia ambazo zinaelimisha na kuburudisha kama hivi. Tamthilia ya hiyo mpya ambayo itaanza kuruka tarehe 7, The Wang Family, itakuwa inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili usiku. Ambayo itafuata na Gangaa bado itaendelea, si kwamba Gangaa sasa hivi iko kwenye peak. Saa 3 na dakika 45 Gangaa itaanza kuruka pale. Then saa 4:30 usiku The Blood Sisters nayo itakuwa inaonekana kupitia StarTimes Swahili Channel. Alafu ile tamthilia ya kwetu hapa Tanzania ya Ndoa Yangu itakuwa inaonekana kupitia Mambo TV Channel ambayo itakuwa inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 usiku.